Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Naam, ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu Kristo, na siku ya leo ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kunipa neema na kibali kuweza kuzungumza na wewe mahala popote ulipo na unaponisikia wakati huu. Naam, kwa majina yangu niite Mwinjilisti Jackson Samson, niko hapa tena kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha kwa habari ya ununuzi wa vyombo vya Injili. Of course tunamhitaji Mungu kwa hali na mali, kwa sababu ni watu wengi ambao wanatamani kuisikia sauti, lakini kutokana na vitendea kazi vimekuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo tunamwamini Mungu tu kwamba tunapoelekea mbele Mungu atazidi kufanya na kuweza kutufanikishia kile ambacho tunatamani kukipata ili kuendelea kuieneza Injili. So nina maandiko machache ambayo nitakwenda kuyasimamia kidogo ili niweze kulifafanua zaidi jambo hili. Nikisoma kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10 na nikianzia mstari ule wa Warumi sura ya 10 nikianzia mstari wa 13, sorry, nikianzia mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Mstari wa 15, Biblia inasema kwamba tena wamhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao waihubirio habari njema. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu mahala popote mlipo mnaponisikia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno fupi ambalo ameweza kuzungumza nasi wakati huu tena. Naam, kama nilivyokwisha kuwataarifu ya kwamba tuna uhitaji wa vyombo vya injili mbele, lakini pia tutavipataje vyombo hivi? Tutavipata kama tutashirikiana kuweza kuipeleka injili na kuweza kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kwa sababu kuna msemo huwa anautumia, anasema kwamba mkono mmoja, kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Of course ninamwamini Mungu katika wingi ambao tunaisikia sauti hii na katika wengi ambao tunalisikia neno la Mungu likiendelea kuhubiriwa na kuendelea kubadilisha maisha ya watu wengi. Lakini pia tunatakiwa tuangalie ni namna gani tuweze kufanya mambo makubwa zaidi kama yale ambayo Mungu alishakwisha kutuambia ya kwamba tunao uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tunayafanyaje haya mambo makubwa? Katikati ya umoja huwaga kuna nguvu. Kwa hiyo ni kushirikisha mtu wa Mungu katika neema hii au katika suala hili la upatikanaji wa vyombo vya Injili. So tunamwamini Mungu kwa sababu atakwenda kubadilisha maisha ya watu wengi. Tunamwamini Mungu kwa sababu atakwenda kuinua nafsi za watu wengi, atakwenda kubadilisha roho za watu wengi, kumgeukia Mungu na kuachana na mambo ya ulimwengu. Sasa maandiko yanatuambia kwamba watasikiaje pasipo mhubiri, lakini pia watahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo nina imani kila mmoja ambaye kalisikia neno hili limetutia moyo, linatutia moyo kwa namna moja ama nyingine, ya kwamba tunawezaje kuweza kufanikisha jambo hili ili injili iendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kushirikishe mtu wa Mungu, tumetoa matangazo kama vile YouTube na Instagram pamoja na Facebook, lakini pia hata kwenye TikTok pia tumeweka tangazo ya kwamba tuna uhitaji wa ununuzi vya vyombo vya injili ambavyo vitaweza kutusapoti katika maeneo au katika vituo ambavyo huwa tunaviendea na kuweza kulitangaza neno la Mungu, kwa sababu maeneo ya mjini kumekuwa na heka heka nyingi sana, hususan sana masokoni au sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi, kumekuwa na kelele nyingi, lakini tusipokuwa na vyombo vizuri ambavyo vinaweza vikapenya katika kila eneo, vikapenya katika kila sehemu, na kila mmoja aweze kuisikia sauti hiyo na kuweza kubadilisha maamuzi yake. Itakuwa ni jambo jema sana ukiendelea kufanya kwa kazi ya Mungu pamoja nasi kupitia sadaka yako. Tuna imani tutakwenda kumzalia Mungu matunda kwa viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo niendelee kukushiriki.